Alimuua kisha akamfukia nyumbani kwake. Ni mwezi wa pili mwaka 2015, wakazi wa Ilala Sharif Shamba wanashtushwa na habari hii ya kutisha ambayo ilitokea eneo hilo. Hemedy Ally alikuwa ni mfanyabiashara pale Ilala. Hemedy Ally alikuwa na rafiki yake wa kufa na kuzikana anaitwa Farahini Maluni.
Nipe poa baadaye.
Katika siku isiyotarajiwa mwaka 2014, Farahini Maluni anamfuata Hemedi. Anamwambia Hemedi, kwa sababu ya uzoefu wa biashara yako na katika uzoefu wa biashara yako ya kuagiza mizigo nje ya nchi na kukabidhi milioni 30, ninaomba uniagizie gari aina ya Fuso nje ya nchi. Hemedy Ally anasema usijali rafiki yangu. Anachukua zile milioni 30 na kumwahidi kwamba gari aina ya Fuso itafika siku 30, baada ya mwezi mmoja tu atakuwa ashaipata gari aina ya Fuso. Farahini Maluni anaondoka akitegemea kwamba atalipata gari lake si punde. Bwana we, cha mtu ni mavi. Bwana Hemedy Ally anazichukua zile hela kisha anazitumia katika matumizi mengine. Siku zinakwenda zinakatika, mwezi unapita, miezi miwili. Bwana Farahini Maluni anamfuata Hemedi, anamuuliza gari langu liko wapi?
Gari la gari vipi?
Hemedi anaanza kumpiga piga chenga kila siku akienda pale, nitakupa, nitakupa, gari liko kwenye maji bali na nini. Hemedi anaendelea kumpiga saundi Bwana Maluni.
Litafika tu bwana.
Bwana Maluni kila siku naye akati tamaa, anaendelea kufukuzia gari lake.
Nimesema litafika.
Lakini mwisho wa siku Bwana Maluni anasema, Hemedi, naomba nirudishie pesa zangu. Baada ya Bwana Maluni kutaka kurudishiwa pesa zake, hapa sasa ndio Bwana Hemedy Ally anampanga mpango wa kishetani. Anamfuata baba mwenye nyumba wake, kwa jina anaitwa Hamjati Nasoro. Anamwambia, baba mwenye nyumba, mimi nataka kuchimba shimo la maji taka, kwa hiyo nimekuja kuomba ruhusa. Bwana Hamjati Nasoro anamjibu, nyumba ni yangu, chimba, lakini angalia usipasue mabomba mengine. Hemedi anasema usijali baba mwenye nyumba. Lakini pia Bwana Hemedi anaandaa kamba ya manila ngumu sana pamoja na salt. Wakati huo huo alikuwa ameshamaliza kuchimba shimo ambalo alikuwa amemwambia bwana mwenye nyumba kwamba ni shimo la maji taka. Siku ya tukio, Bwana Hemedy Ally ananyanyua simu, anampigia Bwana Farahini Maluni, anamwambia oya, niko na milioni 30 cash, njoo nyumbani kwangu uchukue mzigo wako.
Yes, halo. Hela zako ziko tayari huku, njoo chukua. Kuja faster, hela ziko tayari. Leo nalipa deni lako. Karibu, njoo nyumbani. Asante na kuja.
Oya, Bwana Maluni kusikia milioni 30, fasa anawahi mpaka Ilala Sharif Shamba kwenda kuchukua hela zake ambazo ameidiwa na Bwana Hemedi. Kufika pale, Bwana Hemedi anamkaribisha sebuleni kwake. Bwana we, unajua nini Farahini Maluni kufika nyumbani kwa Hemedi? Hemedi anamuwaya, anambana kwenye kanyamparasila. Baada ya kumbana kwenye kanyamparasila, anamfunga kamba Bwana Maluni. Bwana Maluni anakuwa amefungwa kamba na Bwana Hemedi. Then Bwana Hemedi anakuambia, mimi leo kwa sababu unanidai hizo hela, mimi nakutoa uhai, sina hiyo milioni 30. Kisha anachukua ile bandage aliyokuwa ameiandaa, anamfunga kwenye pua na mdomoni. And kwa muda huo Bwana Maluni anakufa kwa kukosa hewa. Akuishia hapo. Baada ya kumaliza kumuua Bwana Maluni, anauchukua mwili ule na kwenda kuufukia kwenye ile shimo. Kama una akili nzuri, nilikwambia mwanzoni, alilichimba akisingizia kwamba ni shimo la maji taka. Kisha anaufukia ule mwili pale nyumbani kwake kwenye shimo. Na hiyo inakuwa mwisho wa habari ya Bwana Farahini Maluni. Inapita kama mwaka hivi, lakini huku nyuma mke wa Bwana Farahini Maluni anaitwa Tatu Ali, naye anakuwa akimtafuta mme wake. Lakini pia polisi walikuwa washapewa kesi hii. Makachero wa polisi na wenyewe wanakuwa wanaendelea katika uchunguzi wao. Lakini kesi hii inahamishia katika kitengo maalum cha serikali kinaitwa Cyber Crime. Watu wa Cyber Crime wanaangalia Je, ni nani alikuwa ni mwisho kumpigia simu bwana Farahini Maluni?
Over, over.
Na hapa anayeonekana mtu wa mwisho kumpigia simu alikuwa ni bwana Hemedi. Kama kawaida ya makachero wa polisi, wanampigia simu bwana Hemedy Ally na kuuliza kwamba yeye ndio alikuwa mara ya mwisho kuwasiliana na bwana Farahini Maluni. Wanamuita kwenye kakikao kadogo, lakini hatujui nini kiliendelea katika kile kikao cha polisi. Nadhani Watanzania wenzangu mtakuwa mnajua nini kiliendelea, lakini alitoka ametoa siri kwamba yeye ndo amehusika na kumuua bwana Maluni. Hakuishia hapo, na akawapeleka polisi mpaka nyumbani kwake ambako alikuwa ameufukia mwili. Hapo ushahidi unakuwa umekamilika. Kesi ile inakaa mahakamani kwa muda wa miaka kama 7 hivi. Lakini mwaka 2022 mwezi wa pili tarehe 17 inakuwa ni mwisho wa kesi hii, ambako hakimu mkazi Bibi Joyce Minde anamhukumu Hemedy Ally
Mnamo 2014 mwezi wa 6, mwenzio kwa kumfunga kamba. Kwa kosa hilo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuhukumu kifo.
Msinipige picha.
kunyongwa hadi kufa, na hii ndio inakuwa mwisho wa stori hii ya Hemedy Ally na bwana Farahini Maluni.
Mshanipiga. Msinipige picha tena.
Wakati huo huo inakuwa ni furaha kwa Bibi Tatu Ally ambaye alikuwa ni mke wa Farahini Maluni. Follow me kwa story kama hizi. Usiponifollow utakuwa unakosa utamu.